Baraka za Mungu zinawajia wana wa Mungu. Baraka za Mungu zinawajia wanafunzi wa Yesu. Unapotamani kuona baraka za Mungu, lazima uamue kutaka kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaijua sauti ya Mungu. Mwana wa Mungu yuko tayari kuvunja mapenzi yake ili atimize mapenzi ya Baba yake wa mbinguni aliyomwagiza. Mwana wa Mungu ni mnyenyekevu na mtiifu, anasikia yale ambayo anaambiwa na watumishi wa Mungu na yuko tayari kuyatenda kwa nguvu zake zote. Ibrahim hakubarikiwa kwa sababu alitamkiwa baraka. Mungu alimwambia kwamba kama utatii na kukubali kuvunja mapenzi yako na kuambia toka mahali hapa uende mpaka nchi nitakayokuamuru uende, na utakapotii ndipo nitakapokufanya kuwa taifa kubwa, na nitakubariki Ibrahim, na wote watabarikiwa kupitia wewe. Utii, nidhamu yako kwa Mungu, unyenyekevu wako kwa Mungu utakutoa katika hatua ya chini sana na kukupeleka hatua ya juu zaidi. Unapotaka kuwa mtu mkuu, unapotaka kuinuliwa, unapotaka uone baraka za Mungu kwenye maisha yako, ambia akili yako nyenyekea kwa Mungu. Ambia moyo wako nyenyekea kwa Mungu. Jinidhamishe katika nidhamu ya kiroho, ukisema ya kwamba niko tayari Mungu kuyafanya yaliyo kwa mapenzi yako. Hizi ndizo baraka za wana wa Mungu.